It's 6 a.m. huku Stuttgart, Germany. Sasa hii ndio masaa ya kwenda kazini. So leo nitakupiga story venye nilinyimwa visa mara ngapi? Mara mbili. So nawambianga embassies ziko Kenya kuwanyima visa, si ati kuwapatia visa. Especially Germany Embassy iko Kenya ndio ikunyime visa. So mimi my first trial ilikuwa 2017. Nikaenda online, nikatumiwa invitation letter, nikaenda online nikajaza hizo form zao kwa website yao, nikajaza vizuri kila kitu, nikaprint, yeah? Nikaweka vizuri passport yangu. Ilikuwa nini nyingine? Ilikuwa insurance ya nini, health insurance. Lazima ukuwe covered before you travel, so you go to agent anakupatia. Nitumia AIG insurance, nikajua naenda miezi ngapi, mwezi moja, so nikalipishwa 6K AIG insurance in Westlands, nikaweka pale bado. Nini ingine niliweka? Kuna vitu kadhaa niliweka but sikumbuki vizuri. Then siku ya embassy nikaenda tu vizuri embassy, nimeng'ara. Sasa nimevaa mpaka ile suti yangu favorite kwa kabati. Nikaenda vizuri by 8 niko hapo. Interview ilikuwa 8:30. Nikafika by 8. Security akaniambia kaa pale kando. Si ati niko na makosa, unakaa waiting room pale embassy. And then nikaulizwa kama niko na 360 ya G4S. Nikaenda pale nikalipa. Unalipa na M-Pesa. Ukienda pale German Embassy unalipa na M-Pesa tu, huwezi lipa cash. Nikaenda nikaweka hapo, nikapata karatasi fulani hivi ya kama ni maroon ama ni color gani, nilisahau, blue, unakaa nayo. So hiyo karatasi ya G4S ni case upewe visa au unyimwe visa, passport yako inawekwa hapo, warudishiwe place ulikuwa umeweka, kama uletewe Rongai, uletewe Bomas, uletewe Karen, uletewe Lang'ata na G4S. So any G4S branch unaulizwanga una stay wapi. Hata kama unaishi Mombasa, utapelekewa G4S Makupa. Hmm? Au upelekewe G4S Msambweni. So mimi nikapeleka. Haya, nikakaa hapo chini kwanza, ikafika 8:30, nikaenda pale kwa gate, nikatolewa kila kitu, simu nikaacha huko, wallet nikaacha, nikaingia sasa huko ndani document zangu kwa karatasi. Tena nikaambia, nikaingia nikauliza maswali kadhaa. What's your name? Nikamwambia I'm Rogers Lugose, blah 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 blah. Yeah. Where are you going? I say Stuttgart, Germany. I wanna go for a visit for one month and then I come back. I'm on leave. It's starting the next month. So I want the visa for next month so I can go and visit. And then I had some a document from my employer. Mdosi wangu alikuwa ameandikia barua mzuri. Cooperative University College of Kenya. Nimeandikiwa barua naambiwa, to whoever it may concern, Rogers Lugose is on leave from next month, date 1 mpaka date blah blah blah. You can travel to Germany wherever you want and then you'll come back. Nikajua sasa hapa ni 10 points ndani ndibi. Hey. Nikaulizwa, do you have insurance? Nikapeana. Kwanza ni passport yangu, akachukua akaangalia ni aone kama ni original ama nini, akascan scan hapo passport photo zangu nikampatia, akachukua akakaa nazo. Akaniuliza, when are you planning to travel? Nikamwambia vizuri tu, Mchinese hatari sana huyo mama, mama ni hatari. So ni mjanja. Wewe maswali akikuangalia hivi anataka aone your body language kama unadanganya. Of course I was lying. Mimi ningekuja huku nijipange ni kivyangu. So akaniangalia tu hivi akaona okay. Akaniuliza, do you have like a bank statement? Nikamwambia ah, hiyo nilisahau. Akaniambia don't worry, bank statement isikupatia wasiwasi. Hii ni email yetu, you go email with your code, unapata like secret number ile ukipiga uulize about your visa, unapatia hiyo reference number. So when you send through email, you send through this reference number and then just say you are Rogers Lugose through this email and then send this reference number and then I'll get it. Nikatoka sasa, nikaambiwa interview imeisha, you can go home. Kaenda nyumbani nikijua niko na visa. Story nitawamalizia baadaye nikitoka job. Ah, acha nimalizie story. So mimi nikatoka nikajua Kijana, niko na visa already. We? Huyo Mchinese ameninsure that bank statement sio shida. Nikafika nyumbani, nikachukua vitu zangu pale kwa gate kwanza, nikatoka nje ya gate, nikachukua Uber, nikaenda mpaka Rongai. I'm so happy. Nimepata nini? Visa. Nikacall mama yangu, nikamwambia, "Hey, nimeenda leo interview, but kuna hopes nimepata visa. Juu huyo Mchinese ameninsure. Amesema niko sawa." Nikapigia mpaka beste zangu, mi naenda, hey, workmates wenye nilikuwa wananiringia, nikamwambia mimi naenda sasa, eh? Naenda kutembea Germany, mtajua ni nani Sonko sasa. Kupanda ndege, ticket niko nayo ready, najua ikitoka tu hivi nalipa ndege kaa nimeenda. Kwa documents pia lazima ukuwe na reserved air ticket, reserved accommodation kama unaenda kunini tu kutembea Germany ama unatembelea mtu, lazima ukuwe na something, unajua naenda hapa na hapa kulala. Hata siku moja hii kuisha, nimeenda tu bank hivi, nachukua bank statement Co-op Bank Rongai. Sasa nichukue bank statement nitumie nani? Nitumie hao watu wa embassy. Napata SMS kutoka kwa G4S. "Dear Rogers Lugose, your package is here." Ah, nashangaa kwani hivi zimetoka haraka aje? In hours. Kwani hata bado sijatuma nini, sijatuma bank statement lakini nishapata visa. Nikamwambia, ah, G4S msijali, nitakujia kesho asubuhi nikienda job ama nikitoka job. Kaniambia sawa. Kwenda kuchukua nini passport. I'm so happy. Najua niko na visa, kufungua blank. Passport iko blank, no visa. Nimeweka karatasi nyingine ya white, iko na instruction. Naambiwa we have ascertained that blah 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 blah, you will not come back to the country of territory. Nikamwambia sasa kimoyo moyo tu nikajiambia sasa hawa wajinga mbona nini wananiambia saa hizi walikuwa wameinsure nitapata visa. Bro, I was devastated. Nikajua sasa nishapigia mamangu, workmates wanajua naenda sasa, nitawaface aje sasa? Hey, I suffered the first month and then I tried the second time. Niko na everything sasa, kila kitu mpaka nishafanya language A1. Najua sasa hii ni plus A1 language, niko na good bank statement na kila kitu. Sasa kosa nilifanya the bank statement, niliweka pesa mingi, niliweka like 300,000 kwa bank account, nikaeka kama leo, nikaenda kesho nikachukua nini bank statement, nikaprint vizuri, kakaa nayo. Kesho yenyewe sasa before hata nini nienda interview the following week, nikatoa nini hiyo pesa yote nikatoa kwa bank account. Makosa nilifanya. So when you go to embassy, they will even confirm, they call the bank, they confirm hii bank ya Rogers Lugose iko na pesa ngapi. So they called, wakaambiwa iko nil. Makosa nilifanya, nilienda nikatoa pesa yote kwa bank account, nikasema juu nishachukua bank statement, I can toa hiyo pesa. Usitoe hiyo pesa as long as umekiwa na mtu pesa kwa bank account yako, lakini usiweke direct. Kama travel in 6 months, weka polepole, like leo unaweka 100,000, hiyo ingine 120, ile ingine 300, alafu naambia hiyo ni ya uitangaje business. So hiyo ndio mistake watu wengi hufanya. So jipange documents yako vizuri, ukiweka pesa kwa account yako, wache ikae hapo mpaka upate visa yako ndio utoe, ndio urudishie wenyewe kama unarudishia. So guys, I hope nimesaidia msee. Mkiapply hizo visa zenyu, I hope mtapita na mpate visa. So I'll see you on the next one. Nishafika job, mpaka kesho.